DW Habari za Ulimwengu.
Ninakusomea kwanza muktasari wake. Mimi ni Lilian Mtono. Rais Volodymyr Zelensky asema wanajeshi wake wanaheshimu sheria za kiutu katikati ya mapigano. Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump aikosoa vikali rekodi ya uchumi ya serikali ya Rais Joe Biden. Na baraza la uchaguzi Venezuela la kosoa ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu matokeo ya uchaguzi. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wake wanazingatia kwa umakini mkubwa sheria ya kiutu na mikataba ya kimataifa katika wakati ambapo vikosi vyake vinasonga mbele katika eneo la Kursk magharibi mwa Urusi. Zelensky amesema suala hilo tayari lilijadiliwa kwenye mkutano na viongozi wa Ukraine, lakini pia misaada ya kiutu imeandaliwa kwa ajili ya raia walioko kwenye eneo kubwa la Ukraine linalodhibitiwa na Urusi. Rais huyo wa Ukraine amesema wawakilishi wa mashirika ya kimataifa wanaweza kuruhusiwa kuingia kwenye maeneo hayo ili kufanya tathmini. Maafisa wa Ukraine nao wamesema kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa yanayotoa misaada ya kiutu yanaruhusiwa kuingia kwenye eneo la Kursk linalokaliwa na Ukraine. Caracas. Baraza la uchaguzi la Venezuela linalokabiliwa na shinikizo baada ya kumpa ushindi Rais Nicolas Maduro limekosoa ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na matokeo hayo likisema imejaa uongo. Ripoti ya awali iliyochapishwa siku ya Jumanne na jopo la wataalamu wa uchaguzi wa Umoja wa Mataifa iligundua kwamba CNE ilishindwa kutekeleza kikamilifu misingi ya uwazi na uadilifu. Baraza hilo lilitangaza ushindi wa Maduro kwa asilimia 52 bila ya kutoa mchanganuo, matokeo yanayopingwa na upinzani, Marekani, Umoja wa Ulaya na baadhi ya mataifa ya Amerika ya Kusini. Katika hatua nyingine, rais wa Brazil na Colombia wamezungumza kwa simu na kuangazia namna ya kupata makubaliano ya kumaliza mgogoro huo, amesema Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil. Asheville. Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump ameikosoa vikali rekodi ya uchumi ya serikali ya Rais Joe Biden siku chache kabla ya mpinzani wake Kamala Harris kuzindua mpango wa kukabiliana na gharama za maisha katika hotuba yake muhimu ya kisera kama mgombea wa urais. Trump amedai kwamba mpinzani wake huyo wa chama cha Democratic ataibua mdororo mwingine wa uchumi ikiwa atachaguliwa, huku yeye akiahidi kuongeza ujira na kuboresha tena maisha ya Wamarekani. Amewaambia wafuasi wake katika eneo la Asheville katika jimbo la North Carolina kwamba sera kali za Kamala zimesababisha mfumuko wa kutisha wa bei na matatizo mengine ya kifedha kwa watu nchini humo. Kamala anatarajiwa kuzindua mpango wake huo unaosubiriwa kwa hamu katika mji mkuu wa North Carolina, Raleigh, unaolenga kupunguza gharama za matibabu, nyumba na chakula kwa watu wa kipato cha kati. Paris. Karibu na wasichana milioni 1.4 wamenyimwa fursa ya elimu ya sekondari nchini Afghanistan tangu utawala wa Taliban uliporejea madarakani mwaka 2021, hatua inayoweka hatarini kizazi kijacho. Kulingana na shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO, idadi ya wasichana wanaokwenda shule ya msingi pia imepungua wakati hii leo utawala wa Taliban ukifikisha miaka 3 madarakani. Shirika hilo limesema wasichana karibu milioni 2.5 waliozuiwa kupata haki ya kupata elimu wanawakilisha asilimia 80 ya wasichana walio katika umri wa kusoma kwenye taifa hilo ambamo wanawake wanakabiliwa na vizuizi vikali. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Bangkok.
Mahakama ya Thailand imemwondoa madarakani waziri mkuu Srettha Thavisin kwa madai ya kukiuka maadili, hatua inayozidisha kuzitikisa siasa za taifa hilo baada ya wiki iliyopita kuagiza chama kikuu cha upinzani kuvunjwa. Mahakama ya Katiba ilitoa uamuzi huo kufuatia madai dhidi ya Srettha ya kumteua waziri aliyefungwa jela kwa tuhuma za kutaka kumwonga afisa wa mahakama. Mahakama hiyo ilipiga kura 5-4 na kuagiza Srettha kuondoka madarakani mara moja. Srettha amesema muda mfupi baada ya hukumu hiyo kwamba anaheshimu maamuzi na kwamba alipenda kuheshimu maadili wakati wote wa uongozi wake. Buenos Aires. Ofisi ya mwendesha mashtaka nchini Argentina imemfungulia rasmi mashtaka rais wa zamani Alberto Fernandez ya kumjeruhi vibaya aliyekuwa mkewe Fabiola Yanes, vyombo vya habari vimeripoti jana Jumatano. Yanes ambaye kwa sasa anaishi Uhispania pamoja na watoto wake, wiki iliyopita alifungua kesi akimtuhumu Fernandez kwamba alimnyanyasa kijinsia kwa kumpiga wakati akiwa mkewe. Wawili hao walitengana baada ya Fernandez kuondoka madarakani mwaka 2023. Fernandez hata hivyo amesema shutuma dhidi yake ni za uongo. Na kwenye michezo, Kylian Mbappe ameanza vyema kuitumikia klabu yake mpya ya Real Madrid kwa kufunga bao moja kati ya mawili yaliyoiwezesha klabu hiyo kuchukua ubingwa wa UEFA Super Cup. Madrid iliishinda Atalanta kwa mabao 2-0 katika mechi iliyochezwa jana Jumatano huko mjini Warsaw, Poland. Mbappe aliifungia Madrid bao la pili katika dakika ya 68 baada ya kupewa pasi na Jude Bellingham. Bao la kwanza lilifungwa na Valverde. Mbappe amesema baada ya mchezo huo kwamba huu ni wakati aliosubiri kwa hamu na ni zawadi kubwa kucheza akiwa na jezi ya Madrid ambao pia ni mabingwa wa UEFA Champions. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn.